Moja kati ya vitu ambavyo Zari the Boss Lady amezidi kuzungumzia na amezidi kuonekana kabisa kwamba yeye ni mmoja kati ya mabinti ambao hawataki kabisa any judgment, any questions kutoka kwa mtu yoyote yule, na hapo ndipo ambapo watu wakaenda far away na kuhisi kabisa kumbe Zari the Boss Lady inawezekana hata mwanaume ambaye yuko naye sasa hivi ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa hamsikilizi na wala hawezi kumjaji kwa chochote kile pale. Lakini si mwanaume tu aliyekuwa naye, basi hata Diamond Platnumz pia asingekuwa na nafasi yoyote ya kuweza kumtreat Zari the Boss Lady. Ni kwa sababu gani ninakwambia haya yote? Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha akiwa kitandani na Tiffah, lakini pia akiwa na Nillan. So baada ya kuposti picha hiyo hapo, Zari the Boss Lady aliweza kuongea maneno haya: "Nobody, and I mean nobody ask more question than these two." Alisema kwamba hakuna mtu yoyote, na ninamaanisha hakuna mtu ambaye anaweza kuuliza swali lolote zaidi ya hawa watu wawili, akimaanisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anamweza kumuuliza kitu chochote zaidi ya Tiffah, lakini pia zaidi ya Nillan. Na hapo watu pia wakaendelea kwenda too far away kwamba kwani Zari the Boss Lady ana watoto wawili tu, mbona ana watoto wa kiume pia wale wakubwa? Je, wale pia wanashindwa kumuuliza maswali yoyote Zari the Boss Lady? Na hapo ndipo ambapo inaonekana roho ya Zari the Boss Lady kwamba imeweza kutekwa sana na watoto hawa wawili ambaye ni Tiffah lakini pia pamoja na Nillan. So bwana, mapenzi ya Zari the Boss Lady yamekuwa yakionekana dhahiri kabisa kwamba amekuwa akiwapenda sana Tiffah na Nillan, na kitu hiki hapa kipo kwa sababu tunajua siku zote upendo ukiamua kulai kwa watu fulani, basi lazima tu usingeweza kujificha. Na Zari hapa inaonekana kabisa yeye ni mmoja kati ya mabinti ambao wameweza kumpenda ama kuwapenda sana Nillan, lakini pia na Tiffah. So kauli hii hapa bwana inaonyesha kabisa hakuna mtu yoyote, hakuna mwanaume yoyote ambaye pia angeweza kuwa na power ya kumuuliza chochote Zari the Boss Lady. Na ukibuli wa Zari the Boss Lady kila mmoja anaujua, na makavu ya Zari the Boss Lady kila mmoja anayajua. Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao wako imara sana na wana full confidence na kuweza kufanya chochote kile ambacho kingeweza kutokea katika macho yake. So huyo ndo Zari the Boss Lady, na angeamua kufanya chochote angeweza kufanya tu. Siku zote ninasemaga hivi, Zari the Boss Lady akiamua kufanya chochote huweza kufanya bila kuhofia nani angesema nini ama nani angeweza kusema kitu gani kutokana na kitu chochote ambacho yeye angeweza kusema. Na huyo ndiyo Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady always ni mwanamke ambaye anaonekana kujiweza, lakini pia akielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya na hakuna mtu yoyote wa kuweza kumstop. So tunaona bwana Zari the Boss Lady pia linapokuja katika swala la watoto ni mwanamke ambaye yuko imara sana, na mtu yoyote yule asingeweza kumbabaisha na asingeweza kumwelekeza ni jinsi gani ambavyo angeweza kuwahandle wanaye. Lakini Zari anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very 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 concentrated katika kuhakikisha kwamba watoto wake wanapata mahitaji healthy, lakini pia na kila kitu shelter na vitu vingine kibao vile ambavyo watu wengine wanahitaji kuvipata katika maradhi. So Zari ni mwanamke ambaye ni mchapalikaji sana na anaonekana kabisa ni moja kati ya binti ambaye yuko very smart sana kuhakikisha kwamba kila kitu katika upande wa watoto wake kinakwenda sawa, lakini pia anahakikisha malezi ambayo yeye ameweza kuyapata na yamemfanya yeye kuwa boss lady, basi anaweza kuwapa watoto wake wote. Tumeona there are a lot of things ambazo zimeweza kutokea kwa watoto wa Zari the Boss Lady, lakini definitely ameendelea kuwa mama strong, lakini pia kuhakikisha kabisa pia anaendelea kuwafunda watoto wake na kuwapatia kila kitu ambacho ni muhimu, lakini pia kuhakikisha kwamba hawatii dosari kubwa sana katika upande wake. Na huyo ndio Zari the Boss Lady. Na mwingine ambaye wewe utakuwa ukimtaja ama utakuwa ukimzungumzia, huyo ni photocopy, bali Zari atabaki kuwa Zari. Zari bana pia ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli, usipoweza kumsifia katika swala hili hapa, basi utakuwa wewe utakuwa na matatizo yako binafsi, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya watu ambao Ni watoto wa Mungu kabisa na wamekuwa wakimwamini sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote. Unaweza kuona hata posti za hivi karibuni za Zari the Boss Lady amekuwa akimwongelea sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, na akiamini kabisa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika maisha basi ni God's sake, na Mwenyezi Mungu ndio pekee ambaye angeweza kupanga kila kitu kiweze kuhappen katika maisha yako. Hivyo basi kama vile Zari amekuwa akiwafanya fansi zake pia waweze kumwamini Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio ambaye huamua hiki kiwe na hiki kisiwe. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Zari the Boss Lady awe imara, lakini pia awe mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na upendo mkubwa sana kwa fans zake, na amekuwa maisha yake yakiendelea vizuri sana, kwa sababu siku zote ukiwa ukimwamini Mungu katika maisha yako, basi huweza kuishi maisha ya raha na maisha ya furaha kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akiishi. So kwa sasa hivi ni kama vile Zari hataki kuangalia kitu chochote kile zaidi tu ya maisha yake yeye, lakini pia na program zake yeye. So bwana Zari the Boss Lady ni moja kati ya binti ambaye anakuwa na huruma sana na anaelewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na Zari pia ni mmoja kati ya watu ambaye kwa sasa hivi amekuwa akimpenda sana mume wake kutoka maelezo, kwa sababu baada ya kuona kama vile Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimchanganya sana, basi amekuwa akionekana kabisa akideal na akionekana kabisa yupo katika penzi lake na hataki ugomvi wowote kutoka kwa mtu yoyote. Na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimgeia respect kubwa sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari siku zote anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wana mambo yake na hataki kabisa mtu yoyote aweze kumwingilia katika penzi ambalo ameamua kulizama. So bwana Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao hawaishiwi ku make headline kutokana na vile ambavyo tu yeye amekuwa akiishi katika lifestyle yake ile ya kifahari sana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimfuatilia sana Zari the Boss Lady, kwa sababu isingekuwa rahisi kwa mtu ambaye hajulikani kuweza kufuatiliwa kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akijulikana. So bwana Zari anazidi kusema vitu vingi tofauti tofauti kutokana na life yake, na hivyo ndivyo ambavyo Zari siku zote amekuwa akifanya, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimhate sana Zari the Boss Lady kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya, lakini Zari amekuwa akistrict sana katika vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya, na amekuwa hataki kabisa ile minong'ono ama vitu ambavyo watu wengine wangeweza kutaka yeye afanye, bali yeye amekuwa akizingatia zile situation zake, lakini pia zile way zake, bila kujali nani atasema nani wala nani atasema kitu gani, bali yeye ameendelea kuwa katika misingi ambayo ni imara sana na ambayo ingemfanya yeye awe Zari the Boss Lady na wala si mtu mwingine. So Zari anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wako very very smartly, lakini pia wana very confidence enough, na ndio maana Zari anakuwa mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli wamekuwa akipendwa sana na watu wengi, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Zari the Boss Lady hajawa Zari the Boss Lady kwa sababu tu from nowhere, but ni vile vitu ambavyo Zari amekuwa akijiwekea, lakini na ile misingi imara ambayo amekuwa akijiwekea katika maisha yake ndio ambayo inamfanya kuwa imara na madhubuti tosha sana katika maisha yake. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kile kitu ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini ya video, lakini pia na kuweza kusema kwa chochote kitu kile. Lakini pia bwana, usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, sisi tunakupenda sana na karibu tena katika media yako hii hapa.